Unatokea Mbagala au sio bana? Ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuja kwa Mkapa mapema sana kuja kuitazama timu yako?
Kwanza na imani na Simba Sports, pia vile vile yani Simba jinsi gani inacheza katika mashindano makubwa ya kimataifa na jinsi gani inabeba nchi ndo miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamenisababisha nimekata tiketi pale tu ambapo tiketi zilipoanza kuuzwa, na mimi nilikuwajibika kukata tiketi mapema ili nisije nikaikosa nafasi ya kuja Benjamin Mkapa.
Sawa, na matarajio yako ni yapi jioni ya leo wewe kama shabiki wa Simba?
Matarajio ni makubwa, sio mimi tu, kwa wana Simba wote matarajio ni makubwa, na nafikiri Mgunda amekuwa amekipokea kikosi vizuri na anacheza nacho vizuri. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo. Tunashukuru katika hilo. Juma Mgunda amekuwa anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri Juma Mgunda, na yeye na technical bench lake lote kwa ujumla. Ukiangalia wamekuwa na uelewano mzuri yeye na Selemani Matola Veroni toka kaingia katika mechi takribani 6-7 ameruhusu goli moja tu, tena kwa adhabu ya penati. Kwa yote nafikiri wana Simba wengi tuna imani na Juma Mgunda, anajua jinsi gani ya kucheza na timu ambazo wanakutana nazo, anajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kikubwa tuwaamini Watanzania wanaweza kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya ndani, Watanzania wapo wanaoweza. Tuwape nafasi kama alivyopewa Juma Mgunda, na sasa hivi tunaona kuna kitu anakionyesha.
Kama una neno lolote la kumalizia malizia la kumwambia shabiki wa Simba ambaye yuko nyumbani sasa hivi, mimi nikupe nafasi ya upendeleo. Una nini cha kumwambia shabiki wa Simba?
Kwanza nitashangaa kama kuna shabiki wa Simba atakuwa amebaki nyumbani, kwa sababu leo siku ya Jumapili ni sikukuu ya Simba. Tuje tuiangalie timu yetu toka Mgunda amekabidhiwa. Nafikiri kila siku kumekuwa na mabadiliko. Yote kwa yote, nawatakia mashabiki ambao wamebaki nyumbani, waliokuwa hawajapata nafasi ya kuja Benjamin Mkapa, waende wakakae kwenye video, na sisi tuliokuwa Benjamin Mkapa tutawasapoti kwa namna moja ama nyingine.
Asante, asante.